Mount Kenya haichukii William Ruto. Wale matajiri wa Maunt Kenya ndio wanachukia William Ruto na wana incite hawa watu wa chini kukosea heshima Mheshimiwa William Ruto. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu, mimi nataka kuwaomba kitu moja, tuheshimu Rais William Samoei Ruto. Hiyo si tafadhali, tuheshimu Ruto. Mtu mwenye una sponsor vijana wakikosea William Samoei Ruto heshima, hata wewe utataka uongozi, na ukipata hiyo uongozi utataka uheshimiwe. Kama unakosea mwa president heshima, wewe tarajia hata wewe wakati utakuja kupata uongozi, hata hautaheshimiwa, utakosewa heshima. Vijana wenye wanatumiwa kupewa pesa na wale matajiri, vijana wanalala mtaro, hawana nyumba, hawana hata plot ya 10 by 10 hawana. Mtu amechukua, ako na mashamba makubwa, ako na maplot makubwa, ako na mashamba mpaka haifanyi kazi. Kama ungekuwa wewe ni mzalendo, si uchukue ukatekate hizo plot, ukatekate hizo plot upe vijana. Vijana wenye unatumia kuincite. Na mimi nataka kuambia wale watu ambao wako mrengo wa Kenya Kwanza, mtu yoyote ambayo ako Kenya Kwanza na anataka, ako na ndoto ya kuwania upresident 2032, achana nayo. Kuna kazi William Ruto lazima afanye na kuna kazi William Ruto lazima amalize. Kama uko na ndoto ya kuwania, ukue Kindiki, ukue Mudavadi, ukue Wetangula, 2032 achana nayo. Saa hizi tunaipeleka ikuwe long term. Si ati hata two term, ikuwe long term. Na saa hizi mimi nataka kuambia tamu ya kwanza William Ruto amefinya mzizi mmoja. Amefinya mzizi mmoja. Tamu ya pili anafinya mzizi ya pili. Tamu ya tatu William Ruto anafinya mizizi zote mbili na anafinya mpaka hiyo mayai. Tamu ya nne tunang'oa. Ndio mtu yoyote, mtu mwingine akuje sasa aingie president.